Mafuriko. Vipi? Kile chombo likionaje?
Yule binti kule.
Ndio.
Ya, ni mzuri. Ni mzuri. Lakini bosi, mbona anaonekana kama ni mke wa mtu yule? Ila ni mkarimu. Ni mkarimu.
Aswa ndicho nilichompendea.
Kuwa mke wa mtu? Hivi Chris, unajua wewe ni tajiri sana. Tena una pesa nyingi. Kwa nini upende kuishi maisha ya kifahari? Unanisaidia mimi, unasaidia watu huko nje. Kwa nini unakuwa namna hii? Lakini
Lakini nini Mafuriko? Usitamani maisha ya kifahari. Kumbuka kwamba mimi ni mtoto wa mkulima. Na cha kufahamisha ni kwamba maisha ya kifahari ama maisha ya watu kuna siri kubwa sana. Yaani usifurahie tu kuona mtu ana gari, ana nyumba, kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa, kuna siri kubwa. Kwa nitakachokuambia ni kwamba kamwe maji hayafichi asili yake. Mimi ni mtoto wa kulima, acha niishi hivi. Sawa?
ndio maana watu wanakatwa vidole. Kumbe kuna siri hapa.
Mafuriko, mafuriko.
Yaani hapo mimi kidogo ndio ulikuwa umenivuruga hapa, sasa ndo naelewa kitu.
Ndo kama hivi. Leo wapi?
Bosi, unaniuliza mimi tena?
Ndio.
Sasa mimi nazungumza nini kwako kaka? Mimi wewe ni kichwa cha treni, mimi ni behewa tu. Unapozungumza mimi mwenyewe nafuata tu humo humo. Kaka, nakusikiliza kaka.
Okay, subiri basi nijiandae ili unipeleke sehemu.
Kidimbwi. Naenda taka kutafutia leo mtoto ambaye kanyooka, ni mwembamba huku katoka mzigo. Katolewa mzigo.
Mafuriko, mafuriko.
Hiyo si ndo kazi yangu baba. Mimi najua vitu vyako na ugonjwa wako.
Mafuriko.
Sasa
Okay, subiri kwa nijiandae.
basi sawa.
Sawa?
Bye.
Ila nayo napenda kuchagua vyakula wewe.
Oh. Huwa sipendi nyama nyama sana. Napenda mboga za majani, matunda, na nimeshangaa sana umeniandalia chakula ambacho nakipenda sana.
Unajua nilikuandalia vyakula vingi vizuri zaidi ya hivyo. Sema sijui kwa nini unapenda kuchagua vyakula.
Asante sana. Niseme kwamba nimeshukuru sana. Una nyumba nzuri. Vipi? Unaishi peke yako?
Hapana, naishi mimi na mume wangu na mtoto. Sema mume wangu ni mtu anayesafiri kwenye magari.
Okay.
Anafanya biashara za masafa marefu. Anapeleka mizigo Burundi na Uganda. Muda mwingi tunakuwa mimi na mtoto.
Ko huwa huogopi?
Nishazoea sasa nitafanyaje, ndo kazi ya mume wangu.
Okay.
Ila nimefurahi leo ulivyokuja. Sikutarajia. Chris, naomba nikuombe kitu.
Kama kipo ndani ya uwezo wangu nitakusaidia.
Na imani lipo ndani ya uwezo wako.
Okay.
Chris, mimi sio mwanamke malaya. Usije ukanifikiria hivyo kabisa. Ila tu ni vile toka nimekutana na wewe najiona sijielewi. Chris, nahitaji msaada wako. Mimi ni mwanamke, nakula na shiba.
Mireille, wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini nasikitika kusema kwamba sipo tayari kwa sababu tayari umeshaniambia kwamba umeolewa. Please.
Chris, kama nilivyokuambia, sijawahi kufikiria kucheat kwenye ndoa yangu wala kuvunja ndoa yangu. Ni vile tu tulivyokutana.
Please, please.
Mireille, kila kiumbe chochote ambaye kichwa cha mwanaume kinaweza kukaa na wewe. Kwa ulichokisema kimefika mahala pake. But Chris, nahitaji siri sana.
Chris, hata mimi pia nahitaji siri kwa sababu sihitaji kuivunja ndoa yangu.
Wow.
Nampenda mume wangu.
Lala, lala kifuani kwangu kipenzi.
Mafuriko.
Ndio.
Unajua kwamba Mireille yupo serious sana eh? Yaani mpaka anavyojieleza ni mwanamke ambaye yuko tofauti sana.
Mimi bwana huwa wanawake wakarimu huwa nawaogopa sana. Kwa sababu wanajua kupanga sentensi zao na kutetea hoja zao. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Ila wewe kwa urahisi wa hii mechi wewe, kwa kuwa mume wake hayupo, huyu amekabwa kaka. Nakwambia kweli.
Mafuriko. Pesa sio kipaumbele kwake. Ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri. Inaonekana mume wake anamjali sana.
Ila bwana kaka, hebu tuondoke kwanza, maana huyu jamaa ametuweka sana kwa muda mrefu.
Okay, fresh. Basi twende. Kaka, unamjua huyo?
Unaona chuma kile? Sasa kaka, wale ndio kuku wa kichotara. Samahani kidogo. Wale ndio kuku wa kichotara wale. Kuku wa kizungu ni wale wa kishua. Alafu kuna wale kuku wa kienyeji kaka, wanakuwa watamu hao, ndio hawa na jumla jumla wanafanana fanana na hawa.
Habari zenu?
Salama.
Samahani dada.
Bila ya samahani.
Sijui unaweza ukatupatia namba yako ya simu? Maana mkuu amekuelewa hapa.
He, ukistajabia Musa unakutana na Firauni. Kwa hiyo mmekuja hapa mnaniomba namba ya simu. Kwanza mnanichukuliaje? Yaani mmenionaje mlivyonuka kote huko? Kwa hiyo mimi nafanania na wale wanaojiuza, si ndio? Kwamba nakaa natoa namba ya simu. Sio we vipi?
Zungumza taratibu basi.
Nizungumze taratibu kwenye mitaa yetu. Huu mtaa wetu kakaangu. Siwezi kuzungumza taratibu.
Mwanzo ni mgumu. Na hatuna nia hiyo ambayo unayoongelea. Kaka, nisaidie 50,000.
Jamani, mimi ni mke wa mtu. Na kama mnanichosha tu hapa. Ni mke wa mtu na mwenye mmewe hapa mtaani ndo nimeolewa. Na mimi ndo mwanamke wa mtaa huu. Sasa nawashangaa nyie mnavyojishaua. Jamani, majaribu haya kuingizwa majaribuni. Haya. Si watoto wa Uswahilini hatuachi pesa. Wewe usijifanye hata vihela vyako kadhani mimi nitaacha pesa. Wala tuogope. Haya, mambo mengine vipi?
Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mosi.
Anaitwa Mosi.
Nisaidie namba.
Namba ya simu tu.
Shika vizuri, hii ni iPhone 16.
Ah, wewe peleka iPhone 16 nani anahangaika nazo bwana.
Unaijua Mosi hiyo?
Ah, wewe. Shika bwana. 16 wapi? Haya jamani, muondoke maana hapa watakuja wenyewe, hapatoshi hapa.
Mosi, Mosi, Mosi. Mbona pesa hujasema mitaa ya watu mama?
Wewe usinipelekeshe kwa 50,000 gani? Hii 50,000 nayo hela. Kwendeni huko bwana.
Naishi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama.
Mr. Chris, kwanza nikupe hongera sana. Moja ya vijana ambao ni naweza nikasema ni majasiri, wewe ni kijana mmoja wapo. Lakini jambo la pili kwamba kujua afya yako ni jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu hakuna mali kubwa zaidi ya afya yako wewe mwenyewe. Na hiyo afya pia ina sehemu kuu mbili. Inaweza ikawa na sehemu ya kuathirika na pengine ikawa na sehemu ya kuwa sawa. Hivi vipengele ni vipengele viwili tofauti, lakini watu wengi wanaamini kwamba kwenye sehemu ya kuathirika Ni sehemu mbaya sana kuliko huku kutoathirika. Unaweza ukawa umeathirika, haimaanishi kwamba ule ugonjwa ambao umeathirika labda ulikuwa unataka kuupata, kwa sababu kuna bahati mbaya pia. Lakini kuna kutoathirika, ukawa unatumika ovyo kwa sababu unajijua muda wote kwamba hujaathirika. Lakini njia kuu zote hizi ni mojawapo ya njia kuu za kujilinda wewe mwenyewe. Nimetanguliza neno hongera kwa sababu ni kijana fulani ambaye unaonekana unajiamini sana. Umekuja hapa kupima VVU. Kwanza kabisa ni kuondoe hofu. Na sijui mapokeo utayapokea vipi, lakini sisi ni wanaume. Na uzuri umenikuta mimi ni dokta mzuri sana kwa mgonjwa yeyote ambaye anakuja hapa. Mr. Chris, nikupe pole na kukuambia kwamba wewe ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Doctor,
Subiri kwanza. Tabasamu lako linaonyesha kwamba labda pengine nakutania, sikutanii. Lakini zaidi zaidi kwamba kuna vitu hapa vya kuzingatia, viwili ama vitatu. Jambo la kwanza ni kuzingatia chakula bora na chenye lishe. Lakini jambo la pili ni kufanya mazoezi kwa wingi sana. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ni muhimu sana ni kuzingatia kuhudhuria kliniki. Na hii itakufanya kwamba afya yako itakuwa bora na utaishi kwa muda mrefu sana. Walo wengi wanapuuziaga hivi vitu vitatu ambavyo wanapewa na madokta, na mwisho wa siku unakuta wanaishia sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nadhani hutoniangusha juu ya hii.
Doctor, I'm Chris. Mimi kweli ni mwathirika.
Sasa unajijua wewe ni mwathirika, hapo umekuja kufanya nini?
Bado nahitaji msaada wako. Yes.
Okay? Msaada gani huo?
Doctor, ni ngumu kuamini. Mimi bado ni kijana mdogo sana. Alafu bado mwili wangu unahitaji kufanya mapenzi. Kila mwanamke naye mhitaji anahitaji tukacheke. Ndio maana toka awali nikasema kwamba bado nahitaji msaada wako.
Christopher anazunguka sana, lakini yote kwa yote mimi nadhani ungeingia kwenye point. Ni kitu gani ambacho unahitaji mimi nikusaidie? Naelewa kwa sababu wewe ni kijana mdogo kweli, lakini ni kitu gani ambacho unahitaji mimi nikusaidie?
Dokta, huu mzigo ni wako. Na sio leo tu. Itakuwa kama mwendelezo. Na kuomba kitu kimoja. Kila nitakapokuja na mwanamke hapa, naomba uniandikie niwe negative.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati. Niko peke yangu na giza langu,